Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Behind the camera yuko mwanangu ambaye anakuwa anafanya na waka na shine na look good all the time, anaitwa Director J Mas. So leo tumekutana na moja kati ya twins. Bwana, hawa ni mapacha na tumekuwa tukisikia story nyingi tofauti tofauti kulingana na mapacha. Tumekuwa tukiwasikia baadhi ya pachas wanakuambia ni kiumwa, mwingine anaumwa. So leo tuko nao leo hapa kupitia Mbengo TV, tutapiga nao story kadhaa hivi tujue, je, kila tunachokisikia ni kweli? So nianzie wapi?
Popote tu.
Na kwaje?
Shwari kabisa.
Kabaka.
Kama dawa.
Bana, naitwa nani?
Mimi naitwa Doto au Precious Chobis.
Wewe?
Kulwa Kairisha Chobis.
Kama kuna sehemu nilishai kuwaona mnajihusisha na sanaa, muziki na nini?
Ya, inawezekana kwa sababu tumeachia wimbo wetu wa kwanza unaitwa Nimeloa miezi 5 imepita. Na tulifanya show ya kwanza wa Ukae Festival Morogoro.
Tulikuwa wote of course, yeah.
Ya, itakuwa huko umetuona.
Yeah.
Tukafanya show ya pili Zuchu Homecoming na Zantel Zanzibar.
Zanzibar.
Ya, kwa hiyo natumai huenda mmoja kati ya hizo. Ya, tushafanya interview kadha wa kadha, labda huko. Ya.
Mnakumbuka nani wa kwanza kuzaliwa?
Kulwa.
Kulwa. Wewe ndo wa kwanza kuliona jiwe?
Hatukumbuki, tuliambiwa na mama.
Mliambiwa na mama. Unakumbuka muda gani ulizaliwa? Umemzidi mwenzako masaa, dakika?
Kuna swali kila siku tunaulizwa alafu tunashindwa kwenda kumuuliza mama.
Mpigie simu, Mpigie simu.
Kwani tumepishana masaa, lakini hajawahi kutuambia actually ni masaa mangapi.
Bana. Aje?
Yaani alituambia tumepishana masaa.
Bana, actually na ngoja wapigie bana mama twins.
Yaani itakuwa ni uzembe sana tukitoka na leo alafu hatujapata majibu.
Yeah.
Wakati tunaulizwa sana alafu tunasema tukitoka hapa tutauliza.
Paka loudspeaker kidogo.
Mama yangu
Ndio mnatoka.
tuko upo live hapa unasikilizwa kwenye interview. Tunaomba kuuliza swali maana tunaulizwa kila siku kwenye interview alafu tunashindwa kujibu. Tunasema tukitoka tutakuuliza alafu tunasahau. Tulizaliwa saa ngapi? Sasa umeuliza saa ngapi? Na tumepishana muda gani?
Mmepishana muda gani?
Tumepishana masaa mangapi?
Nilizaliwa saa 1:30 asubuhi.
Siku.
Kupishana, niliwasikia madaktari wanasema hata dakika moja haijafika, kwa hiyo tunashindwa kuandika wamepishanaje.
Asubuhi. Wow.
Mbona kubwa hii mama?
Eh?
Siku.
Kama nakumbuka vizuri, kama ilikuwa Alhamisi hivi sijui. Sikumbuki vizuri lakini siku.
Sawa mama, nashukuru sana. Sawa.
Asante mama.
Bwana, mmeshazoea kuwa in pairs eh? Mmeshazoea kuwa wawili wawili.
Ya, kiukweli yani sio tu kuzoea, tunapenda pia. Lakini pia tumezoea kwa sababu toka tupo watoto tuko pamoja. Tulikuja kutengana kwenye ngazi ya chuo kwa sababu yeye alisomea sheria, mimi nikasomea biashara. So hata vyuo tukaenda ni vyuo tofauti. Hiyo ndio sehemu tulitengana, lakini tumeshazoea kiukweli, na ilikuwa ni ugonjwa hiyo siku mara ya kwanza kutengana. Yeah.
Wewe kwa mara ya kwanza unakaa bila pacha wako. Natokea in case anaenda labda mishemishe zake zingine na nini na nini, waga unajisikiaje?
Kwa sasa hivi kwa kawaida sana sana tu labda zile fears kama mtu labda kachelewa ama alivyokuaga simu haipatikani, yani ile hofu yake inakuwa kubwa tofauti na hofu ya kawaida ama ndugu mwingine wa kawaida. Kwa sasa hivi lakini kawaida kwamba ametoka mara moja sema enda wapi, mfano yeye ameenda, yeye anafanya kazi muda mrefu, anaenda kazini, ratiba zake. Mimi nilikuwa chuo, nimemaliza mwaka jana, nilikuwa naenda chuo. Kwa kila mtu alikuwa na ratiba zake. Yes. Kawaida, lakini kwa kama anavyosema kwa mara kwanza kutengana nilikuwa kwenye masuala ya elimu, pale ndo ilikuwa ngumu, yani unampigia simu ndugu yako muda mwingi sana unatumia kuongea naye, sababu hatukuzoea, ni kuanzia chekechea, msingi mpaka sekondari tulikuwa wote. Yes.
Wazazi wa kiume ni wazazi ambao wanakuaga wana mambo mengi sana na sio rahisi kuwatofautisha pachas. Kwa mfano kama mimi nyumbani, tulipata bahati ya tuna mapacha, tuna Kura na Doto, lakini hadi leo mimi kaka mkubwa siwafahamu the way jinsi walivyo, najua tu huyu ni Asha, huyu ni Aisha. Lakini kwamba kusema kwamba huyu ndo Asha, huyu ndo Aisha, sijui. Mimi na mzee wangu ni watu ambao nyumbani hatujuagi kabisa. Nyewe mmeshawahi kutokea mtu anashindwa kuwatofautisha?
Baba yetu, marehemu baba yetu, kwa sababu ameshatangulia mbele za haki.
Poleni sana.
Mahali pema, asante.
Alifariki tukiwa tunaingia darasa la 5. Kwanza tumeingia darasa la 5. Yeye alikuwa anaweza kututofautisha kiukweli, lakini sisi tumelelewa sana na marehemu babu yetu na bibi yetu mzaa mama. Marehemu babu yetu ndo mpaka anafariki hatujui. Na wametulea sisi, tumeanza kukaa na bibi kulingana na maelezo yao, bibi yeye na mama, tukiwa tuna miezi 6. Kwa sababu mama ni mfanya biashara, baba alikuwa mfanya biashara. Kwa hiyo tulikaa na bibi. Kwa marehemu babu tumekaa naye tukiwa na miezi 6, lakini mpaka anafariki hakuwa anatujua, na alifariki tukiwa darasa la kama sio la pili la tatu. Yeah.
Ni tabia gani ambazo huzipendi kwa Kurwa? Ni Kurwa ni Doto? Doto. Ni tabia gani ambazo huzipendi kwake?
Amepunguza kiukweli, saa hizi siwezi kuisema sana, lakini nilikuwa najibuga anasema na mchamba, nikiuliza hilo swali. Nikawa nasema panic. Hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa sipendi.
Anafanya?
Panic sana. Yaani utakuta jambo dogo tulishatokea sawa, ni kitu ambacho mlipanic kimevurugika, lakini ukiangalia kwa jicho la utulivu ni kinasovika.
Anafanya.
Ila yeye yani hapo kitu fulani, yani ni mtu hiyo ndio nilikuwa siipendi. Kwa hiyo nilivyomsema sema hivi, nashukuru interviews hizi mpaka anajua, mpaka pacha yangu anaongea kwenye interview anajibu. Kweli akipendi kapunguza.
Unakumbuka mara ngapi mmegombana?
Kugombana? Kugombana kabisa ile, yani tika tika mmegombana.
Yaani yeye amuongei, amuongeleshani.
Hamna, hiyo hamna. Sema tu kupishana kawaida. Unakuta wewe unasema hiki, mwenzio amesema hiki, mkajikuta mmebishana sekunde kadhaa, dakika kadhaa. Hiyo inakuwepo, lakini hatujawahi kugombana tukashinda tukalala eti hatuongei. Hiyo haijawahi kutokea kiukweli. Kupishana kawaida tu, na baada ya muda kidogo mnakaa sawa. Unaweza ukaja hata ukamtania mwenzio na kitu chochote tu ili mradi umweke sawa basi.
Kitu gani wewe unakipenda sasa kwa Kurwa? Unakipenda yani ni mtu fulani ambaye hata asipokuwepo una miss sana vitu vyake. Ni kitu gani hasa?
Mimi nampenda kila kitu. Lakini ukisema ni kitu gani hasa ambacho hata asipokuwepo
Tabia, yani kama tabia gani hasa unazipenda kutoka kwake?
tabia zake napenda zote tu. Sometimes anapoa, yani anakuwa akupi vibe ile kidogo inakuwa inakera, lakini tabia zake ni nzuri nazipenda. Ila kitu ambacho akiwa hayupo nitamisi, yani nitasema ni kufua sipendi. Nafua.
Alafu yeye ndo anaongoza kufua.
Yeye ndo anafuaga sana. Mimi kiukweli yani kufua naona shida. Nipo tayari kumwambia yani msimamie mtu tu afue vizuri tumlipe, au peleka tu sehemu zikafuliwe. Yani kufua mimi kidogo kiukweli ni kazi ambayo sipendi kuliko kazi zote, to be honest. Yani nafua na nikifua sio kama zitatakata. Zitatakata lakini mpaka namaliza.
Unakuwa unanungunika sana.
Yani mno. Kwa yeye ni si anapenda mwenyewe kufua toka tupo watoto, yani anafua yeye anafua, anaweza katoa lundo hapo. Ni akalifua akakwambia njoo tufue, mimi nikamsaidia tukuanika, kusuza na kuanika.
Wewe ni tabia gani ambazo unazipenda kwa Doto?
Mimi napenda vingi kwa sababu sisi mara nyingi tunafanana, si niseme tunafanana ndio pengine hadi upenzi, kwa mfano wa hata colors nini nguo, yani style za kuvaa, yani hatupishani, yani vitu vingi sana. Kwa hiyo sana vipenda vingi tu. Na hiyo kuongea yake hapendi ukulu wangu, mimi napenda hiyo kuongea yake kwa sababu ukulu wangu ndio una take advantage humo yeye anapoongea sana. Kuna muda mimi nikisikia uvivu, yani yeye anasema anapendaga vibe, anapenda kuongea. Mimi nasikiaga uvivu kuna muda kuongea. Yani nasikia uvivu kabisa kuongea. Ndio hiyo muda. Kwa hiyo ikifika muda kama huo yeye akiongea sana anakuwa amenisolve yani.
Tunasikiaga mambo mengi tofauti tofauti. Daraja jamaa si kweli eh? Tunasikiaga kwamba mmoja akiumwa mwingine anaumwa. Hii story iko vipi?
Mmoja akiumwa mwingine anaumwa.
Hii story iko vipi? Yaani mimi naona kama ni vitu ambavyo haviendanagi, lakini nasikia ndio inakuwaga hivyo.
Sio kweli kwamba huyo una malaria na mwingine anapata malaria. Lakini labda watu wanasema hivyo kwa sababu ya ile huzuni.
Bondi.
Unajua mtu mwenzio anaumwa unanyong'onyea, muda mwingine akizidi sana unaona kama basi Mungu nipe mimi hapo mzike muda huu. Yaani ile too much love naona ndio inapelekea ile unyong'onyaji unakuwa mkubwa zaidi. Lakini kusema kwamba na yeye anaumwa uongo. Hata wewe kama umempenda sana labda mama au baba ambaye ile ukisikia anaumwa kuna ile nyong'onyeo fulani unalipata hivi lile. Hiyo sawa.
Bana, mimi najua wote tuko kwenye mahusiano hapa.
Wewe na nani?
Nyinyi. Hadi kule, si ndio? Wewe jamaa si upo kwenye mahusiano eh?
Hayupo, amesema hayupo.
Nyinyi mko kwenye mahusiano?
Wewe na sisi hatupo, peke yako.
Wewe upo kwenye mahusiano?
Ni peke yako upo.
Sawa. Mimi Mimi nakuuliza wewe. Wewe upo kwenye mahusiano?
Mimi sipo kwenye mahusiano kiukweli. Labda nisije nikajibu tusipo kwenye mahusiano, kumbe ni mahusiano ya kuhusiana mimi na pacha wangu kufanya muziki.
Hapana. Unajihusisha na mahusiano na mwanaume? Yaani I mean girlfriend and boyfriend?
Mimi nipo single bana, mimi nipo single.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Maamuzi tu na enjoy ajisemee lava lava.
Bwana wewe tupo, bwana sema kweli bwana, ujue.
Mimi nipo single muda mrefu kweli. Yaani mimi huwa ndo najibu direct, yani hata si wazi. Niko single muda mrefu na enjoy sana hii hali. Kuna utulivu fulani unakuwepo. Sijui mahusiano ni vile, hausemi kwamba uko single hujawahi kuwa kwa mahusiano, hapo ndo unakuwa mnafiki. Lakini kuna ile likizo fulani inafika muda unajigea, inakuwa raha hivi. Yaani umwagi mtu labda kwenda ile hivi, yani akuulizi mtu labda ulikuwa wapi. Yaani amini kwamba kama hujawahi kuwa single jaribu kidogo. Kuna hali fulani ya utulivu unakuwa nayo. Kwa hiyo mimi naifurahia ile hali kwa sasa hivi. Ikitokea muda nimeamua kuanza tena kuingia kwenye mabalaa basi sawa, lakini kwa sasa hivi kupumzika.
Lakini mmeshawahi kupita kwenye mahusiano?
Sorry.
Mmeshawahi kupita kwenye mahusiano?
Kupita kwenye mahusiano ni kuwa na mtu, si ndio? Alafu ikapitaga.
Yeah, sure.
Yeah, imeshapita.
Hivi ishawahi kutokea boyfriend wako wewe akampenda wewe?
Yaani akampenda na yeye huyo awe mtu wake. Tungemfanyaje sijui.
Eh?
Si ushenzi sasa huo.
Ushenzi vipi?
Yaani umekuwa na dada mtu unamtaka na mdogo mtu, au umekuwa na mdogo mtu unamtaka na dada mtu.
Si ni mapenzi?
Sasa hiyo sio adabu. Au wewe unaonaje?
Mimi naona fresh kwa sababu ngoja niwape story moja. Juzi jana sijui ni Kenya sijui Kenya, wametokea mapacha wawili wa kiume ambao wamemuoa mdada mmoja. Nyinyi kwenu iko vipi?
Hapana, kwenye hata sheria ya dini haiwezi kuruhusu hivyo. Yaani kwamba mwanaume mmoja awaoe wote. Hairuhusiwi. Yaani kama unamuoa mtu na dada yake. Yaani sawa na unaolewa na shemeji yako. Yaani hairuhusiwi.
Hapana.
Hairuhusiwi hata kisheria ya dini kumuoa mtu na dadake.
Hapana.
Hairuhusiwi.
Si mapacha?
Yaani mapacha ni mtu na dada yake, usisahau. Yaani ni kama kumuoa mtu dada mtu wa kwanza, alafu unakuja kumuoa dada mtu wa pili. Si umeelewa vizuri? Yaani labda yeye angekuwa wa kwanza kuzaliwa, wa pili kuzaliwa. Then unataka kumuoa dada mtu na mdogo mtu. Si unajua kama hiyo hairuhusiwi. Sasa haina tofauti na mapacha. Yaani ni hairuhusiwi.
Eti wewe ikitokea mwanaume anataka kuwaoa nyote wawili upo tayari?
Hapana.
Kwa nini?
Kidini kama hivyo hairuhusiwi, lakini pia sioni kama inapendeza. Yaani sioni kama inapendeza.
So unyama.
Hata kidogo.
Sasa ikitokea mimi nikawapenda wote yani. Yaani nikawapendaga tu wote yani. Yaani kama mimi sisikii siambiwi, yani wewe nakupenda, wewe nakupenda. Nikaja nikawaambia na mkatokea na nyinyi mkanipenda itakuwaje?
Haiwezi kutokea ukapenda wote. Na wewe ukitokea ukapenda wote, usitegemee kwamba ikatokea sisi tu wote yani tukawa tunakupenda wewe uwe mtu wetu kwa pamoja. Yes, kanani mimi kwanza kitendo cha kujua tu kwamba pacha, nikishajua tu kwamba pacha wangu anakupenda, anakuipenda yeye, anakuhitaji yeye, ni yani automatic moyo wangu utakuwa umeshakwambia wewe ni shemeji. Si umeelewa hapo? Yani ndio inakuwa hivyo. Ndio uhalisia.
Kitu gani ambacho mnashaurianaga sana kwenye mahusiano? Yaani ni kitu gani ambacho waga tunapendaga kutoa nasaha bwana? Kurwa bwana usije ukafanya hivi na hivi na hivi. Ni kitu gani ambacho
Yani kwenye unazungumzia kwenye upande wa mahusiano au kokote?
mahusiano sasa boyfriend na girlfriend, achana mahusiano yenu nyinyi ambayo yako direct kutoka kwa Mungu.
Ya, nakuelewa. So unazungumzia naweza nikamshauri nini kwenye upande wa mahusiano?
Yaani kitu gani ambacho
Mimi namshauri tu yani kwa sababu naona siku hizi kuna mambo kadhaa kadhaa ya wasichana wanafanya ambayo yanawaharibikia, kuna hivi na hivi. Kwa mimi namshauri tu ahakikishe hata hiyo akija kuamua kuwa na mtu huko baadaye asijirekodi. Basi namshauri tu hivyo. Yeah, kwa sababu ni mwisho wa siku unaweza ukafanya kwa ajili ya kawaida, lakini mwisho wa siku inakuja inakuathiri pakubwa. Yaani mimi naamini nani ya kwanza ni pale kwenye kuto kurekodi. Kwa nini urekodi?
wengine wanarekodiwa bila kujua?
Na dada yetu wa taifa Mange Kimambi ametushauri tukiingia sasa hivi tupekue, tutafute.
Wewe kitu gani ambacho unamshauri pacha wako kwenye mahusiano asifanye nini?
Ni hivyo vikubwa kama alivyosema mambo ya yani kulinda utu, sababu mwisho wa siku kuna maisha baada ya mahusiano. Sio wengine wanafanya makolokolo afu hawadumu. Yaani vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna maisha baada ya mahusiano. Kuwa na limits ni jambo la msingi katika sehemu yoyote ya maisha. Yes.
Sawa, kwa kumalizia malizia tuzungumzie kuhusu music. Mwaka 2022 ndio ishaingia na huu ni mwezi wa pili tunaenda kumaliza. Project zenu ziko vipi?
Project zetu zipo ambazo tumetoka nazo 2021 lakini bado hatujaachia, tumezihifadhi, tutakuja kuachia huo 2022. Lakini zipo ambazo tayari pia tumeshaanza kuzifanya. Tunamshukuru Mungu kwa kweli kila hatua ambayo tunapiga, iwe ni kwa ukubwa sana, iwe ni kwa udogo, iwe ni kwa katikati kiasi, lakini tunamshukuru Mungu. Tunaendelea kupambana na sasa hivi tupo, kwa sababu tupo na management ambao ni mameneja, tunasapotiana. Mungu awaweke sana ma brother zetu and sisters, tunasapotiana sana. Lakini pia kwenye upande wa kusema kwamba tunajipangaje na nini na nini, moja kati ya kitu ambacho sasa hivi tunakipambania sana pia ni tunatafuta bosi au mwekezaji ambaye anaweza akasema kwenye management yenu naweza nika invest kiasi fulani then tufanye kazi. Ni moja kati ya kitu sasa hivi pia tunakiangalia sana kwa ajili ya kuhakikisha kazi zinaenda kwa wakati na vitu kama hivyo.
Sawa, nisikie kuna kitu unachoona unataka kuongezea?
Ya, nitaka niongezee kwa mfano tumeachia Nimeloa video ina miezi 5, haikuwa kwenye plani kwa tuachie miezi 5 tuje miezi 3 ya tu, yani ichanganywe mavideo kwa mavideo na manini, lakini kuna namna kidogo baadhi ya changamoto zinafanya na kwama. Kwa sababu sasa hivi tunapambana sana sana wenyewe zaidi, tofauti na kusema kwamba kuna investor yoyote ambaye amesema nawekeza hapa tu tufanye biashara.
Sawa, bana, mimi na swali moja sensitive sana. Naombeni mnisikie kwa makini. Leo ni uzinduzi wa tuzo, sawa? Na pia ni uzinduzi wa siku ya mirabaha. Mirabaha mnaelewa maana yake?
So, yani hiyo ndo nisamehewe, sijaielewa afu mwisho leo nimejaribu kuingia kidogo kutaka kuangalia, nikabanwa na kazi nikatoka, ndo nikawahi kuperform. Kiukweli sijaiangalia.
Unajua ni maana ya mirabaha?
Mirabaha, mimi nikajua ndo hizo tuzo. Mimi sikujua, nikajua usicheke kweli, Kiswahili kigumu. Kiswahili kigumu. Mimi nikaangalia ile neno lakini nikajua ndo hivi tu ugawaji wa tuzo za nini nini ba. Sikujua yani kikweli, sijui Kiswahili kigumu, sio
Sawa, naombeni msikie kwa makini. Mirabaha ni tuseme ni faida ambazo anazipata mtu kupitia kazi zake ambazo anafanya.
yale manufaa yake.
Yaani manufaa. Kwa mfano kama muziki wako wewe ukipigwa kwenye mainstream kama Wasafi FM na nini nini Clouds nini, mnakuwa mnachukua pesa zenu. Hii kitu ni moja kati ya kitu ambacho imekuja kuleta tafaruku sana. Kuna baadhi ya watu underground ambao wanajitafuta kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa sababu sasa hivi zimekuwa media haiwezi kupiga nyimbo ya msanii hadi ije imlipe. So underground wanajiuliza, ikiwa watu wataendelea kuzingatia mirabaha, wasanii kama nyinyi ambao bado mnajitafuta, media labda tuseme kama FM inaweza ikapiga nyimbo zenu na ikaja ikawapatia pesa.
Kuna unajua kila kitu kinakuwa na changamoto zake. Mwanzoni kiukweli, kwa sababu msanii ndo kwanza anaanza na yeye ndo kwa muda, unajua msanii anapoanza yeye ndo anahitaji kupelekwa sana kuliko watu wanavyotaka, kwa sababu watu bado wanakuwa hawajakutambua. Kwa sijajua itachukuliwaje au wao wa media wataipangilia vipi au wataibebaje. Lakini kama media na imani lengo la kumlipa msanii, kwa sababu kuna msanii ambaye kuna mashabiki ambao wanataka kuona nyimbo ya msanii fulani. Ndio maana inapopigwa maana yake mtu inaweza kasababisha hadhira ya watu kubwa sana huko kukaa na kuangalia hiyo TV kupitia huyo msanii. Ndio sababu analipa. Kwa ukiwa unaanza, to be honest, uko bado huna watu. Yaani hakuna watu ambao wamekaa kwenye kideo wanakusubiri wakuone, si hawakujui bado. Kwa sijajua wao wa media wataiweka kwa njia gani ili twende sawa. Lakini huenda mwanzoni ukajikuta zinapigwa usipewe chochote kwa sababu wewe ndo kama unasaidiwa. Sio umeelewa vizuri eh? Ila ukishapata platform ikawa kubwa na wewe kuna watu ambao wanakaa wanakusubiri. Wanasubiri waone kupitia wewe. Maana ni lazima sasa utakuwa unalipa, sababu hata usiposema naomba mnipigie nyimbo yangu wataipiga. Sababu kuna watu wanahitaji. So hiyo ndo point ambayo hiyo ndo point nadhani ya mtu kupewa malipo. Kwa sasa mimi sijajua wataiweka vipi. Kama msanii mchanga ikipigwa ya kwake atalipwa, sijajua.
Sawa, maneno mawili na maneno ya mwisho, unamwambia nini pachako?
Nampenda. Nampenda sana pacha wangu.
Wewe unamwambia nini pachako? Kitu gani cha mwisho ambacho unapenda kumwambia?
Yeye ananipenda sana. Mimi nampenda kupitiliza.
Bana, mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Behind the camera yuko mwanangu anaitwa Director Jema. Have a nice day, man. Jamani.